Asante sana wandugu wapendwa, ni mimi wenu Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Ninawashukuru sana wandugu wapendwa, ambaye kabisa mnakuwa pamoja nasi katika muda kama na huu. Na leo ni siku ya pili, tariki 24 mwezi wa sita kabisa, tumeenda tukiwaambia moja kwa moja jinsi gani mambo inavyokuwa, na siko mi mwenyewe, niko pamoja na CNRG ambayo wamesapoti kipindi chetu ili kwamba kipate kwenda kwenye masafa marefu, tukiwa pamoja na Rade. Rade ni umoja wa wazalendo ambayo imetetea huko na huko katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo, ikikubaliwa na guvernema ya Kongo, na mimi nimekuwa mmoja wao katika kazi ya upasha habari. Na hapa mbele yangu katika simu ya mkononi tunakuwa pamoja na ndugu yetu Innocent Chiza Innocent. Acha tukimsalimia. Jambo bwana Chiza Innocent pa Bukavu.
Jambo sana Papa Kolomboka.
Habari ndugu yangu kule kwenye uko namna gani?
Huku ni salama kadogo, ila tunasikia mwai masaa banamaliza hii ngambo ya Kidodobo.
Kidodobo?
Nasikia ndiyo, tunasikia kulikuwa mabalbal na mabombe mingi mwa hii asubuhi.
Ndiyo. Na kwa sasa hivi vinakuwa namna gani?
Ndiyo,
Ile mabali inakuwa namna gani kule?
mabale ishapunguka, ilifanya mwe 15 minutes.
Inapunguka, ilifanya umwe 15 minutes. Kwa sai unashimama kubudongo ya wapi mu Sud Kivu?
Ndiyo. Niko Walungu, precisement Chiburi,
Uko Chiburi,
mcheferi ya Burala.
sheferi ya Burali. Jana tulisikia kama Simba wa Nkutu le meilleur huyu ni bwana Mandevu kabisa, ambaye ni umoja murade, alifanya mambo ya mzuri sana na kubeba hata gari ya wa M23. Mulisikia wakati mulisikia mambo kama na ile?
Tulifurahi sisi wote kabisa, ilikuwa shangwe na vigelegele kule Nzibira kabisa. Mzee wetu kabisa alifanya kazi na tulisema asante sana.
Ndiyo kabisa, ulisikia gisi wazalendo wanakuwa na nguvu kabisa kiasi kikubwa, na dunia leo inaanza kuogopa wazalendo. Sasa tulisikia kama ule generali wa Uganda, sio kama na ulisikia generali wa Uganda alitangaza kwamba anataka pigana na wazalendo. Sasa anataka pigana nao kwa nini? Wewe unaweza chambua kitu gani pale?
Yeye ni ile ni wivu tu anataka tia mo Wakongomani na kuona sisi tuko na force kuwazidi, ndio maana anataka pima, lakini kuweza haiwezi.
Kuweza haziweza wakati ni generali.
Haiwezi weza mzalendo.
Eske akuye kujitundika huyu bwana bwana?
Preza
Haiko kujitundika, ndio anataka jitundika huyu generali bwana.
ndio anatajitia mumoto kabisa.
Sasa batu ya Bukavu banalia, banasema mpaka bazalendo bafike Bukavu juu banateseka sana. Weye sawa vile mtu mwenye uko Msidi Kivu, mateso gani unaona inaonekana sana Bukavu sana kabisa Bukavu?
Inaonekana Bukavu sana ni njala, njala na ile mauaji mambo ya rebele iko nafanyia population, ndio maana hatuweze supporter. Tunaomba sana bakaribie hata leo hata sai sai.
Hata ni leo hata sai sai. Njala, unasema njala manake aba bagaoko abafungule makazi batu batumike, batu banaanza kashinda mu manyumba wala namuna gani biko ae Bukavu? Tupatie situation kidogo ya Bukavu gisi iko.
Situation ya Bukavu batu abatembee mashughuli zao. Tulikuwa naona bamama balikuwa nenda churuza swate vya kurode, Gouvernement iko pale haibaruhusie kufanya ile makazi kidogo kidogo.
Ile tutaita gouvernement wala tunaita tu ni rebelle, ni ba rebelle benye biko pale. Juu haiko gouvernement, ni ba rebelle.
Ni rébellion. Ndio.
Zamani tulikuwa tungali badoko, zamani tulikuwa tuko batoto.
Ndio.
Kule ngambo ya Kumashu, kule ngambo ya Kamisimbi mpaka kule Mugogo kwenye huko bamama walikuwa nashuka na mama kuni banakia ujisha mu ville ya Bukavu.
Ndio.
Kwa leo binaendeka eske ile mouvement iko ya bamama kushuka na masombe, kushuka na makuni, kushuka na bitu kumgongo kusudi bakia ujisha mu ville ya Bukavu bingali binafanyika?
Havifanyike kama vilikuwaka mbele. Jana nilipita mwele njia pia niliona kabisa ni umoa tu ndio iko napita.
Ni umoya umoya. Sasa manake ni kusema kule Makamisimbi, kule Mangweshe, kule Mamugogo mpaka Mawalungu kule banani benye biko kule précisément?
Umoya umoya. Précisément Mushweshwe tu ndio niliona ba M23 na kule Buhanga.
Buhanga.
Tu ndio nilibaona. Ndio, mais mu tronçon zingine ilikuwa tu vide kabisa.
Ilikuwa ni vide, hakuna hata mtu umoya kule.
Hakuna M23 mwe niliona wala mzalendo mpaka hapa Mugogo.
Hii émission yenye tuko nayo inasaidiwa na CNRG. CNRG ni bandugu ambao wamejitia fasi moja kwa kusaidia uzalendo na wazalendo kwa ajili ya kurudisha amani kwetu na kufanya nguvu yote mzalendo asikose dawa, asikose maji, asikose kiato, asikose kitu yoyote ile, wakisaidiana pamoja na RAD. Na hapa we unaweza ambia hii Synergie nini, sawa vile mtoto wa Kongo na mtoto na mzalendo kamili pale Bukavu?
Naweza ambia Synergie yetu sawa na mimi napungukiwa na pato ningiingia ndani.
Ndiyo.
Ila nasema asante sana kwa ile paba nafanya ya kusaidia watoto wetu wa mwingine.
Ndiyo.
Tunawa féliciter sana na tunawaombea Mungu kabisa baraka zikuwe mingi.
Tuliona bana unatuandikia ku message yetu unasema kama Kabila anaonekana iko Bukavu.
Ndio, tulipata ile info. Inasambaa sana, inasambaa sana kabisa.
Précisément banasema iko wapi? Iko Bukavu fasi gani? Iko Mbobero.
Mbobero.
Naona hapa unatuandikia unasema Kabila iko Bukavu Mbobero saa hii na bazalendo na bale baadui, kama inawezekana bandugu bazalendo mu ba empêcher, si ni vile? Hii ni message yenye ulinitumia na njoo yenye inatuma kabisa tukutie hewani tusikie eske mawazo gani na weye unaweza changia nini ku amani ya Bukavu, amani ya Sud Kivu na Nord Kivu, unaweza changia nini ku amani ya Kongo? Na ni lazima kabisa mkongomani jisikie huru kuongea maneno ya nchi yako. Banasema ya kwamba Kabila iko Bukavu, lakini sijajua vizuri. Leo vita ilifanyika Mugogo ambao banaita Kidogodogo, Kidogodogo wala Kidogodobo, Kidobodobo. Précisément ni hapa ni Mugogo, si ni vile? Mugogo ni njia ya Walungu. Mugogo iko Mwalungu.
Ndio.
Uko na kia kutuambia?
Hapana baba, nashukuru sana ku intervention, mimi nafurahi kabisa.
Asante sana ndugu yangu mahali pote huko pamoja na jamaa yako. Mungu aendelee kuwalinda katika mambo yote, na tunashukuru sana kuona umeendelea kujitoa damu, mwili na nyama kwa kutupigania kabisa. Hii ni kitu ya mzuri sana.
Huyu ni ndugu yetu ambaye anakuwa pa Mugogo kwa wakati kama na huu ambao tunakuwa pamoja nanyi, naye ametupatia precision ya kwenye iko kama vile munavyosikia. Huyu ni umoja katikati yetu huko ambaye kabisa ametupatia moja kwa moja habari zetu jinsi zilivyo bwana. Leo tuna mahabari mengi sana, mengi sana, mengi sana, mengi sana kabisa ambayo kabisa inaonekana kabisa mambo inawaka. Wazalendo washambulia mkuu wa majeshi ya Uganda baada ya kutangaza vita nao le 23. Donc wazalendo washambulia mkuu wa majeshi ya Uganda Kaine Muhoozi Rugaba, kama Rugaba ule sijue majina yake iko mkiganda. Yani wazalendo wanaendelea kutoa kabisa maneno ya hasira kwa ajili ya huyu generale ambaye ametangaza kwamba atapigana na wazalendo. Yani Uganda tunaweza sema kama ni Uganda inatangaza kupigana sasa na batoto na ba population ya Congo. Abo abasema batapigana na M23. Hapana. Uganda inasema ya kwamba inaenda pigana sasa na population ya Congo. Ile ndio tunaweza sema, sababu ukisema utapigana na mzalendo, sote wakongomani tuko wazalendo, sababu shibote tuko bakamukalange. Wazalendo wanatangaza kuripua Uganda baada ya mkuu wa majeshi kutangaza vita nao. Yani wanasema ya kwamba sisi hatutaogopa kitu, tuko banaume nabo ni banaume, ni lazima kabisa tulipue milipuko shie bote, hatuna probleme na mtu. Ndugu yangu, hii inatakwa kazarau sasa kudunia, banatazarau Kongo. Kila mtu wote mwenye anapenda kujitawaza na kia jitawazia Mkongo, hivi vitu hatubitaki kabisa na hatutaki na hatutaki. Shie kama vile wazashu wazangungu, hatutaki mtu wote mwenye atakuwa nakuya anaingia tu Mkongo gisi anataka, anafanya vinye anataka, kuanzia ku gouvernement kwenda mpaka kubalie ya gouvernement. Hatutaki bitu vya kukuwa na tupatia tu ma compte rendu. No, inafaa tunakuwa tuna subventionner, tuna siéger na shie kuma droit ya bakongomani, parce que nous sommes là, nous sommes des Congolais. Inafaa kabisa tuna siéger kuma droit za kikongomani za kweli ambazo zinahitajika. Maana ikiwa tuko hapa sote ni sababu tuchangie mawazo. Kila mkongomani anapashwa kuchangia mawazo, sawa vile mnamsikia ndugu huyu ambaye ametupatia mawazo yake na anatuambia precisement, mimi niko hapa fasi fulani na ninafanya hivi na ninaona hivi. Hii ni kitu ya mzuri sana. Leo masasi imelia mingi sana ngambo za Kabare. Kabare, Mugogo, kule kote masasi ililia sana kabisa, na huku Chirunga mu territoire ya Kabare mu province du Sud Kivu kabisa, huko ngambo za Chirunga mabal sirbali kabisa ziliendelea kulia, lakini kinachotokea ni kwamba wa M23 wanaanza kuogopa. Donc busubui balipandisha mabor ngambo za lycée ase banenda fanya intervention. Ilikuwa ni gari tano, kulikuwa jeep mbili, kulikuwa na auto blindé moya na kulikuwa kingine kagari ka Toyota kamoya. Bakapanda ngambo ya kule ngambo ya lycée, banenda mpaka kule Makan TV. Kufika mbele kule bakanyonga, bakakuya, bakakimbia, bakasema tusiende kufia kule bandugu yetu. Wajamaa walianza mbio, mimi na M23 muko wai.
Hii yote cheko yangu na yote mko mnasikia imeunganishwa na kutiliwa nguvu na CNG ambayo kabisa ni wandugu ambao wanasaidia sana ili kwamba wazalendo wasikose kitu kuvita, na wamekuwa wasapoti wakubwa kabisa wa wazalendo. CNG inatumika mahali pengi sana, Uvira, Kabare, Kavumu, Kabamba, Katana na mahali pengine popote huku ngambo za Walungu wanakuwa na hivi. Kwa wakati kidogo watakuwa Kongo mzima, na hata kwenye hakuna vita Synergie itakuwa huko kwa wakati, maana inabidi iende inapanuka kote kwenye mzalendo anazaliwa, na hiyo imefika mara moya. Yani ni kusema Synergie kazi yayo ni kusaidia na kusapoti wazalendo na kutetea uzalendo katika hali kubwa ama katika masafa marefu. Na sisi kama vile chaîne téléviseur ya Holly Officiel tumejiunga pamoja nao ili kwamba tupate kufanya kazi ya uzalendo. Na hapa ni kitu ya mzuri sana kabisa, ili kwamba mupate kujua ya kwamba mambo iko matamu sana. Wanajeshi wa Uganda wameuawa nchini Somalia katika makabiliano makali ya siku tatu kudhibiti muji wa Sabi Anole kutoka kwa magaidi wa Al-Shabaab kwenye jimbo la Shabelle. Donc wa Ugande, basoda ya Uganda saba manakufia ngambo ya Somalia kule ambapo kabisa walikuwa naenda kupigana pamoja na ba Al-Shabaab. Al-Shabaab inabaonesha kabisa kama filmu haiko bongo kule ngambo za Somalia huko, na wamefariki kabisa. Tumekuwa na ndugu yetu hapa naye ambaye ametupigia mara moja. Huyu naye ni ndugu yetu kabisa, acha tumsikilize mara moja. Jambo ndugu yangu. Halo.
Habari ya saizi?
Tuko mzuri kabisa saa hizi, tumemshukuru Mungu. Naona inakuwa saa ya saa 6 na miniti 18. Na nyie kule mko aye?
Ndio. Na shi tuko tu masikio ni mpaka pia kule papa wetu alifanya kazi. Mimi na hata simutaye jina, lakini kuko wenyewe shamutaya, aisha kujua deja.
Simba wa Nkutu. Papa Simba wa Nkutu, Tukwe unaona njo kitu ke niko napenda, tukwe tunasema mutu na buzuri yake.
Ni mzuri papa.
Si ni vile bwana?
Ndio vile papa.
Wakati yote unasema mutu na buzuri yake unakuwa unafanya mubaya. Kuko batu benye biko hapa juu ya kusema mabaya ya bengine.
Haina bien.
Haiko bien. Sasa weye una mchango gani kwa ajili ya mapambano ambayo imefanyika kule Sud Kivu na hata huko Nord Kivu?
Oh, papa, sie bon, sitasema mingi.
Ndiyo.
Lakini mchango yangu, pesa sina pesa. Mchango yangu ni maombi kwa baba yetu, kuwaombea na Mungu aendelee kubazidishia nguvu ya kazi yenye biko nafanya.
Ndiyo.
Tu nikisema kipesa, kwa kipesa hatuna pesa.
Mi siseme kipesa, mchango wako kama vile mkongomani kwa neno fulani unasema no, bazalendo tunafurahi hivi, tunaona hivi, tunasikia hivi.
Mai Hapa hivi ni maombi tu.
Maombi.
Na ingine asi ndategemea mtu fulani, ndategemea mtu fulani, ni maombi tu kwa Mungu aliye juu mbinguni.
Ndiyo. Jana sa ulisikia Nzibira, ile furaha iko mu ba population kule Nzibira, weye kama vile mzalendo mkongomani ulisikia hai?
Baba, nilikuwa na raha sana. Sana nilisikia habari nikikala
Alo?
Masikio tu.
Naona réseau iko mbaya sana ya kwake.
Ya kusikia hapa kusubuhi. Hapa usubuhi bananipatia sasa habari kamili, mimi nasikia niko na raha.
Ndiyo. Banakupatia habari gani? Tupatie na shile raha, tupatie leta raha baba.
Papa Simba wa Nkutu alifanya kazi pale, alipiga hizi maibobo pale, alizipiga mbaya sana mpaka akarécupérer gari moja double cabine yabo na bazungu bade balikuwa mwaba ba biwelewele beniko naita ba maibobo hapo.
Bazungu bawili.
Bawili.
Bale bazungu balikuwa ba américain, ba français, ba nani?
Bon, selon message bananipatia balikamata amo na bazungu bade balijishindwa kukimbia seke boy balikuwa déstabilisés, bakamatiwa mara moya mwa ile gari yenye mzee alikamata.
Oh, asante sana. Asante sana ndugu yangu, baba yangu kabisa. Nashukuru sana kuona Simba wa Nkutu, mzee Mandevu pamoja na wamoja katika Mudundo Current ambao kabisa wakisaidiana na CNLG wakifanya kazi huko kabisa. Unatasema?
Ndio. Tuko na ingine habari ya Mungu hapa tunapata sai hapo tunaanza kuniita au tuko naongea na mwingine.
Ndio.
Kabare.
Kabare?
Kabare kulikuwa mambo hapa asubuhi, mambo 6. Bukahoko kulikuwa pale kote ya chefferie pale kubwami bule bule nabo mona pale kubwami pale.
Ndio.
Batoto ya mama bai banamukia 6.
Tongo macho. Maki ibali balamukia jogo.
Ni habari ya sai ya hivi niko nakwambia hapa ya sai bali kupiga bote bote bali bulalisha bote mara moja na gari hapo moja bakaicho.
Oh my God.
Sai yetu tuko nasema hapa. Natoka wale gari.
Bwana, asante sana, Mungu aendelee kukubariki na uendelee kutufuatia ile mambo kusudi tujue ni namna gani tutanani. Naona saa zetu ziko zinaenda kabisa.
Ndio.